إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، أما بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, khutuba ambayo ipo mbele yetu inasema asbabu tajassusi al-mamnu'i, sababu za kufanya upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria. Na leo tuko katika sababu nambari 4 bila ya kupoteza wakati. Wa min asbabi tajassusi al-mamnu'i, na miongoni mwa sababu zilizokatazwa kisheria ambazo ni sababu za kuchunguzana na kupelelezana, suu dhanni, ni pale unapokuwa na dhana mbaya au dhana chafu. Fatajassusu huwa atharun min athari su'i dhanni, kufanya upelelezi, kufanya uchunguzi ni athari miongoni mwa athari ambazo kwamba zilizokuwa mbaya za kumdhania mtu. Fa idha dhanna shakhsun bi shakhsin su'a, pindi mwanadamu anapomdhania mwenzake vibaya, dafa'ahu dhalika ila tahaqquqi min dhannihi, humpelekea jambo hilo kufanya upelelezi, kufanya uchunguzi ili kujihakikishia ile dhana yake, je, ni ya kweli ambayo anamdhania mtu yule au la. Fayamidu ila tajassusi wa tatabbu'i al-awrat, anadhamiria sasa kufanya upelelezi na uchunguzi katika kufuatilia aibu za watu na kasoro za watu. Yote ambayo yanampelekea katika kulifanya hilo ni ile dhana chafu na dhana mbovu aliyokuwa nayo katika moyo wake, ndiyo inayompelekea kumchunguza mwenzake ili ahakikishe Je, kile ambacho ninadhana nacho kwake ni kweli au sio kweli? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni, enyi ambao kwamba mulioamini, jiepusheni kudhania kwa wingi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika ya baadhi ya dhana ni dhambi, ni maasi, ni makosa. Allah anaposema maneno haya, hakika baadhi ya dhana ni makosa, ina maana kuna dhana nyingine ambazo sio dhambi wala sio makosa. Dhana ambazo sio dhambi wala sio makosa ni pale unapomdhania mwenzako jambo la kheri, ni pale unapomdhania mwenzako jambo zuri. Hii siyo makosa. Ukimdhania mwenzako mambo ya kheri, mambo ambayo ni mazuri, Allah jalla fi ula anakuandikia thawabu katika dhana yako njema kama hiyo. Lakini dhana ambayo kwamba ni dhambi na ni makosa ni pale unapomdhania ndugu yako Muislamu, rafiki yako, jamaa yako, mke wako, dhana ambayo kwamba ni potofu na mbaya. Ukimdhania vibaya, tayari ile dhana yako ni dhambi, unaandikiwa madhambi. Ndiyo maana ya Allah kusema hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kaangalia Suratul Hujurat aya nambari 12. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iyyakum wadhanna, tahadharini umma wangu na jambo la kudhania. Fa inna dhanna akdhabu alhadithi, hakika jambo la kudhania ni mazungumzo ya uongo, ni habari ya uongo. Pale unapomdhania mwenzako vibaya, huwa kuna uongo fulani ambao unautunga juu ya dhana yako ambayo unayomdhania ndugu yako. Huo ni uongo unaofanya ndugu yangu katika imani. Wala tahassasu wala tajassasu, na wala msipelelezane na wala msichunguzane. Wala tabaghadu, na wala msichukiane. Wala tadabaru, na wala msipeane migongo, bimaana msitengane mkakimbiana, udugu ukafa, undugu ukasambaratika, umoja ukatoweka kwa sababu ya mambo fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tadabaru, na wala msikimbiane, msitengane, msipeane migongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe ni waja wa Mwenyezi Mungu mliokuwa ndugu wa moja. Huu ndio mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo tukiangalia kwenye hadithi hii, haifai kumchunguza ndugu yako, haifai kumpeleleza ndugu yako. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6724. Muslim kaipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo, utaipata kwa nambari 2563. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2679. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fasuu dhanni muharramun shar'an, dhana mbovu, dhana chafu kwa ndugu yako Muislamu ni jambo ambalo limeharamishwa kisheria. Lianna awaqibahu wakhimatun, kwa sababu mwisho wake hiyo dhana ni mbaya. Wanataijuhu alimatun, na matokeo yake yana maumivu. Jambo la kudhania halifai, limekatazwa kisheria, kwa sababu hili jambo mwisho wake huwa unakuwa ni mbaya na matokeo yake yanakuwa ni ya kuumiza katika moyo wa mwanadamu.
Fabisababihi tasuu alaqatu wa tafsudu almuamalatu wa tanqati'u silatu, kwa sababu ya dhana iliyokuwa chafu dhidi ya ndugu yako Muislamu inaweza kupelekea kule kuingiliana kwenu kukaharibika na kule kutangamana kwenu mukawa mnasaidiana mambo mbalimbali pia kukaharibika, na vile vile ule umoja mlokuwa nao awali pia ukaweza kuharibika. Yote imesababishwa na nini? Ni ile dhana chafu ambayo unamdhania ndugu yako Muislamu. Arrajulu ma'a zawjatihi bisababi su'i dhanni yakunu talaqu, mume na mke wake kwa sababu ya kudhaniana vibaya katika ndoa yao, huenda ili jambo likasababisha talaka. Wayahullu alfiraqu, na ikapatikana njia ya kutengana hawa wanandoa wawili. Wayahduthu ma la yutaqu, na yakatokea kwenye ndoa yao yale mambo ambayo hayatakiwi kisheria. Wasababu suu dhanni, na sababu inayopelekea ndoa hiyo kuharibika ni ile dhana ya mmoja katika wanandoa iliyokuwa mbaya wakati wanadhaniana. Alladhi hadhara Allahu minhu, dhana ambayo Mwenyezi Mungu ameitolea tahadhari na onyo kwamba Muislamu hafai kumdhania mwenzake dhana iliyokuwa mbaya. Mfano, baada salati aljumaa, umetoka unakwenda zako nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Wakati unaingia ndani ya nyumba yako, unamkuta mke wako anawasiliana na mtu, lakini mtu huyo humjui. Baada ya wewe kutia mguu tu ndani ya nyumba, mke wako ile simu ameikata haraka. Hebu niambie ndugu yangu katika imani, ni dhana gani ambayo kwamba itatembea kwenye akili na fikra zako dhidi ya mke wako? Bila shaka huyu mwanamke kuna mwanamume ambaye anaongea naye. Kwa nini ameniona mimi naingia, ameshtuka, amekata simu? Kwa nini usimdhanie kheri? Huenda labda ni mazungumzo baina yake yeye na familia yake. Mazungumzo yale hataki wewe uyasikie mume wake, ndiyo maana akaamua kuikata ile simu. Huenda anazungumza na mtu ambaye ni tofauti, wana maongezi yao kwa sababu ni watoto wa kike, akaamua kuikata. Huenda yale mazungumzo yengekuudhi wewe mume wake, ndiyo maana akaamua kuikata ile simu kwa haraka. Lakini swali, nini kinachofuata baada ya kumuona mke wako kakata simu kwa haraka? Lazima utamuuliza swali, ulikuwa unaongea na nani? Yule mwanamke ataanza kupatwa na kigugumizi, maneno hayatoki vizuri, hajakaa vizuri, amekula kofi, hajakaa vizuri, amepokonywa simu. Toa password niangalie alikuwa unazungumza na nani. Mwanamke mshenzi wewe, mwanamke malaya wewe, yani mimi nahangaika kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya watoto wangu, alafu kumbe kuna mwanamume mwingine pembeni ambaye huwa anatembea na wewe. Tayari ushamdhania vibaya. Sasa ndugu yangu, hapa pana ndoa kweli? Ndoa haiwezi kuwepo shekhe. Mathalan, mke wako kenda kuoga shekhe, wakati ameingia bafuni, mara pap yaingia meseji kwenye simu yake, meseji ambayo kwamba inayoingia yasema, asante bebi kwa mchezo wa jana umenifurahisha. Mume wangu tangu anioe hajawahi mimi kunifanyia kitu kama hichi. Najuta kwa nini nimechelewa kukujua na kukufahamu. Nisingeolewa na taira na gumegume kama hili, halijui lolote. Subhanallah. Wewe uko wapi wakati huo? Uko kitandani umeshika simu ya mke wako, alafu mke wako ndio yuko bafuni anafanya nini? Anaoga.
Hebu niambie ndugu yangu katika imani, ujumbe huu ambao uloingia hapa, hakutajwa jina mke wako, ni namba geni, mke wako hana, ni ujumbe tu umeingia. Wakati yule mwanamke anatoka bafuni, nini kinachofuata? Ni mateke, ngumi, kufukuzana kwenye nyumba, malaya, nenda kwenu wewe, hufai. Baadaye unakuja kufahamika ukweli, ile message haikuwa ya kwake, imeingia kimakosa. Ushamtukana, ushampiga, ushamdhalilisha, ushamfanyia kila aina ya ubaya kwa kupitia dhana chafu na mbovu ambayo imetembea kwenye akili yako na vile vile imekutawala katika moyo wako. Ndio maana nasema dhana iliyokuwa mbovu kwa wanandoa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea ndoa ile kuvunjika na kusambaratika. Waljaru maa jarihi, na jirani pamoja na jirani yake, bisababi hadha almaradhi alkhatir, kwa sababu ya haya maradhi ambayo ya kudhania mabaya, yakidu lijarihi, huenda akamfanyia vitimbi na mambo mabaya jirani yake, wayubghidhuhu wa yahjuruhu, na akamchukia na akaamua kumuhama jirani mwenzake, haongei naye, hawasalimiani, hawasaidiani. Wasababu suu dhanni, sababu inayopelekea ni ile dhana chafu ya jirani mmoja dhidi ya jirani mwenzake. Leo mfano tu, majirani wawili, mmoja anajiweza na mmoja hajiwezi. Sasa yule anayejiweza, kila ikifika mwisho wa mwezi anapofanya ununuzi kwa ajili ya vitu vya nyumbani kwake, huwa kuna baadhi ya vyakula anamletea jirani yake. Yule jirani anaweza kujenga dhana mbovu dhidi ya jirani yake. Dhana inayokuja inaweza kuja mara mbili. Huyu anadhani kwamba mimi sina uwezo wa kuiangalia nyumba yangu, ndiyo maana kila mwisho wa mwezi anaamua kuniletea vyakula kwenye nyumba yangu. Kumbe yule bwana dhana yake ni mbovu, ni chafu. Yule mwenzake nia yake ni safi, anajua jirani yangu uwezo hana, wacha na mimi kile kichache nilichopewa na Allah nimsaidie. Lakini dhana ya pili ambayo ni mbaya, huyu bwana huyu ana mawazo gani na huyu mke wangu? Mbona majirani ni wengi, hawapelekei chakula akawasaidia? Kila mwisho wa mwezi ukifika aniletea hapa, nikitoka kazini na mkuta mke wangu aniambia, oh, basi jirani yetu mashallah ametuletea chakula, amekusalimia. Mwanamume anaanza kujiuliza, hivi huyu jamaa ana ishu gani na mke wangu? Unaona ile dhana? Sasa huenda dhana hii mbovu ikaleta husuma, ugomvi, ikaleta uadui baina ya majirani wawili kwa sababu ya dhana iliyokuwa chafu katika nyoyo za majirani. Qala al-Muhallabu, amesema mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Muhallabu, atabaghudhu watahasudu, jambo la chuki na jambo la kufanya hasadi, asluhuma suu dhanni, asli ya mambo haya mawili yanatokamana na dhana mbovu, dhana iliyokuwa chafu. Huwezi kumchukia ndugu yako Muislamu, huwezi kumfanyia hasadi ndugu yako Muislamu kama hauna chanzo cha hasad, kama hauna chanzo cha chuki. Asili ya vitu hivi viwili, asili yake ni ile dhana chafu unayomdhania jirani yako. Ndiyo maana unamfanyia chuki, ndiyo maana unamfanyia hasad. Wadhalika, na hilo linakuja vipi? Anna almubaghidha walmuhasida, kwamba yule mwenye kumchukia mtu na yule mwenye kumfanyia hasadi mtu, yataawalu af'ala man yubghiduhu wa yahsuduhu, anayatafsiri Yale matendo ya yule anayemfanyia hasadi na anayemchukia, ala aswai ta'wili, anayatafsiri tafsiri iliyokuwa mbovu na chafu. Ndio huu mfano niliotoa hapa. Jirani anamsaidia jirani mwenzake kwa sababu hajiwezi, lakini kwa sababu ya tafsiri chafu na dhana yake iliyokuwa mbaya imesababisha kupatikaniwe chuki na hasadi baina ya hao majirani wawili. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari ibn Battal, kitabu nambari 9 ukurasa 261. Waqala al-Ghazali, na amesema mwanachuoni al-Ghazali, mahma raaita insanan yusiu dhanna binnas, vyovyote utakavyomuona mtu ana tabia ya kuwadhania watu mabaya, kuwadhania watu machafu, taliban liluyubi, kazi yake ni kutafuta kasoro na aibu za watu wenzake. Fa'lam, fahamu huyo mtu annahu khabithun fil batin, ya kwamba ni mchafu kwa ndani, kwenye moyo wake ni mchafu, hana roho safi, hana moyo mzuri mtu huyo. Wa anna dhalika, na hakika hilo jambo analolifanya, khubthuhu yatarashahu minhu, ni ule uchafu ambao uko ndani ya moyo ameamua kuutoa nje. Vyovyote ukimuona mtu anadhania watu vibaya, akiona jambo analitafsiri tofauti, yani dhana yake inakuwa sio njema, sio nzuri, anamdhania mtu vibaya. Fahamu ya kwamba huyo mtu katika moyo wake ni mchafu, na hilo ambalo analolifanya la kudhania watu vibaya ndiyo uchafu wenyewe ambao upo ndani ya moyo wake, ameamua kuutoa na kuudhihirisha kwa watu. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 3 kurasa ni wa 36. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, falmu'minuna sadiquna fi imanihim, waumini ambao ni wakweli katika imani zao, la yadhunnuna fi ba'dihim illa alkhaira, hawawezi kuwadhania baadhi ya watu wengine isipokuwa dhana zao zinakuwa za kheri. Mumin siku zote hawezi kumdhania Muislamu mwenzake, ndugu yake, rafiki yake, mke wake, jamaa yake, isipokuwa anapomdhania humdhania kheri mtu huyo. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, la tadhunnu bikalimatin kharajat min akhika almu'min illa khaira. Umar anasema usidhanie neno ambalo linalotoka kwa ndugu yako Muislamu, kwa ndugu yako mu'min, isipokuwa udhanie kheri katika neno analolitoa. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala, na wewe kwa wakati huo unapata kutokamana na dhana yako ya kheri, unapata jambo zuri la kulibeba amama Allah subhanahu wa ta'ala. Neno linapotoka kwa ndugu yako Muislamu, lidhanie kheri, usilidhanie shari. Ukilidhania kheri lile neno ambalo limetoka, basi na wewe unapata sehemu ya ujira na malipo mazuri mbele ya Allah jalla fi ula. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Maneno haya kayapokea al-Baihaqi katika kitabu kinachoitwa Shu'ab al-Iman, kitabu nambari 6 ukurasa 323 mpaka kufikia ukurasa 324. Almu'minu yaltamisu li akhihi ila 70 udhra, Muislamu anatakiwa ampe udhuru na sababu 70 ndugu yake Muislamu. Yani mathalan ndugu yako Muislamu amezungumza jambo, amefanya jambo, unatakiwa lile jambo ulipe sababu 70, ulipe udhuru ambazo ni 70. Yani maana yake katika hizo nyudhuru ambazo ni 70 zote unadhania kheri kwa ndugu yako Muislamu, ili mradi tu isipatikaniwe ile suu dhanni, kumdhania vibaya. Anasema idha sami'ta min akhika kalimatan, Unaposikia kutoka kwa ndugu yako neno fulani, au la hatta minhu harakatan, au ukahisi mdomo wake umecheza wakati mko pamoja na yule ndugu yako, awilhu ila alkhairi, geuza ile haraka yake au lile neno lake ambalo alikuwa akilizungumza katika upande wa kheri. La tuawiluhu ila shari, usilitafsiri na kulielekeza lile jambo katika shari. La tad'a majala lishaitan, usijaribu kutoa nafasi ya huyo sheitani. Unajua, wakati mwingine unaweza kuwa na ndugu yako mnaongea, wakati mnaongea kuna neno fulani akalitoa, lakini maal asafi shadid haukulisikia, lakini umeona ule mdomo ukicheza. Usitafsiri dhana mbovu juu ya ule mdomo wake kucheza, ukasema ya kwamba hapana, huyu jamaa yaonekana amenitukana kimoyomoyo, amenitukana kisirisiri, mbona mdomo umecheza halafu sijasikia chochote? Namuuliza, vipi, umesema nini? Asema hakuna kitu bwana, tuendelee kuongea tu, ni mambo ya kawaida tu. Unatakiwa umpe udhuru, unatakiwa ile tafsiri iwe ni tafsiri njema, umdhanie kheri. Huenda kuna neno ambalo labda alikuwa sistahiki kulisikia, halinihusu, ndio maana akaamua kunyamaza. Mdhanie mwenzako kheri. Qala Muhammad ibn Sirin, amesema Muhammad mtoto wa Sirin, idha balaghaka an akhika shay'un, inapokufikia wewe kutoka kwa ndugu yako chochote, faltamis lahu udhran, mtafutie sababu, mtafutie udhuru. Fa in lam tajid, ikiwa hautotafuta udhuru na sababu haukupata, fakul, sema la'allahu udhra, huenda ikawa huyu bwana ana udhuru. Mathalan, umekwenda kwa ndugu yako, una shida yako binafsi, ukamwambia ndugu yangu, we, nimekuja na matatizo kidogo na sijaona mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa wewe. Nina shida ya 10,000, naomba unisaidie insha Allahu taala, mwisho wa mwezi nitakurudishia 10,000 yako. Yule bwana akakwambia kweli, lakini leo ndugu yangu sina, ila kesho saa 7 insha Allahu taala tutakutana msikitini, nitakupa 10,000. Ukawa una hamu na ghamu, shida yangu imekwenda kutatuliwa, sio? Umekuja saa 7 hapa, Allahu akbar, imamu ana swalisha, unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, yule jamaa ufanye nini? Humuoni. Watakiwa uweke dhana ya kheri katika moyo wako, mpe udhuru, si bure. Yaonekana hapa huyu bwana kuna sababu imemtokea, ndio maana ameshindwa kufanya nini? Kufika. Mdhanie kheri. Lakini leo kwa sababu ya suu dhani ambazo tupo nazo katika nyoyo zetu, nini kinachotokea wakati huo? Huyu jamaa alikuwa kama hataki kunipa, si angeniambia tangu jana bwana, ananiletea ushenzi gani na ujinga gani? Mimi nina hamu, najua shida yangu imetatuliwa, matatizo yangu nimeyamaliza. Leo naja hapa amenifanya mimi naja hapa sikutani naye. Bwana mshenzi kweli kweli. Sasa umezungumza kila aina ya uchafu, haukuacha kitu, haukubakisha. Waingia kwako nyumbani pa yule bwana akufata mpaka nyumbani, agonga mlango. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Nani bwana fulanu? Oh, vipi shekhe? Alhamdulillah. Ndugu yangu, samani sana, nilipata dharura, mtoto wangu alianguka ghafla, nikamkimbiza hospitali, ndio maana nilishindwa kuwepo msikitini. Angalia, umezungumza machafu na ujinga, kumbe jamaa yuko hospitali anafikiria ile ahadi ambayo umeahidiana, anakutolea 10,000 anakupa. Sawa shekhe, inshallah. Haya bwana, huyo enda zake. Mjinga ni nani? Ni wewe ulomdhania vibaya ndugu yako Muislamu. Kule inapotokea tatizo kwa yule ndugu yako Muislamu, mdhanie kheri na umpe udhuru mbalimbali. Katika udhuru zako unazompa ziwe zote ni za kheri. Kaangalia kitabu kinachoitwa At-Tawbihu wa Tanbihu lil Asbahani, ukurasa ni wa 97.
Waqala al-Ghazali, na amesema al-Ghazali, suu dhanni ghibatun bilqalbi, unapomdhania mwenzako vibaya ni kusengenya kupitia moyo wako. Wakati ule umekaa wamdhania mwenzako vibaya, fahamu ni kusengenya kupitia moyo wako. Watu leo wamezoea kumsengenya mtu, ni sharti afanye nini? Aongee, wamseme mtu, wamchambe mtu, wamvue nguo, wamvishe mtu, hapo wanamzungumza. Lakini mtu haelewi ya kwamba wakati anamdhania mwenzake vibaya, hii ni aina fulani ya kumsengenya ndugu yako Muislamu. Na unapomsengenya ndugu yako Muislamu ni sawasawa na kula nyama ya ndugu yako maiti aliyekufa, unakata minofu unakula nyama yake. Ndiyo maana Allah akasema hili jambo tujiepushe nalo, sio jambo zuri. Kaangalie kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 2, ukurasa ni 177. Wakala al-Khattabi, na amesema al-Khattabi, adhannu mansha'u akthari al-kadhibi, dhana ndiyo chanzo cha uongo mwingi kwa mwanadamu. Ile dhana mwanadamu anapoidhania mbaya kwa ndugu yake ndiyo chanzo cha kuongea mengi ya uongo. Kila jambo baya utamwekea, kila jambo ovu utamwekea. Kwa sababu gani? Ya tafsiri yako mbovu na chafu dhidi ya ndugu yako Muislamu. Nenda kwenye kitabu Umdatul Qari li Badruddin Al-Aini, kitabu nambari 23 kurasa 232. Waqala Al-Harith Al-Muhasabi, amesema mwanachuoni huyo Al-Harith Al-Muhasabi, ahmil qalba, uhami moyo wako, uhami moyo wako, ulinde moyo wako, ansui dhanni, kutokamana na dhana chafu, bihusni taawili, kwa kutumia tafsiri nzuri kwa yule ndugu yako Muislamu. Unapomtafsiri mambo mazuri, tayari umeulinda moyo wako na dhana iliyokuwa chafu dhidi ya ndugu yako Muislamu. Nenda kwenye kitabu Risalatul Almustarshidin, kitabu nambari 1 ukurasa ni 89. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, ahlul iman, watu wenye iman, la yadhunnuna bibadhihim illa khaira, hawadhaniani baadhi yao isipokuwa wakidhaniana wanadhaniana kheri. Wasuu dhanni, na unapomdhania mwenzako vibaya, min sifati almunafiqin, fahamu hii ni miongoni mwa sifa za wanafiki, alladhina yubtinuna ma la yudhhiruna, ambao wanaficha kwenye nyoyo zao kinyume na kile wanachokidhihirisha katika macho ya watu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, inna haqqal muslimi ala ikhwanihi, hakika ya haki ya Muislamu juu ya ndugu zake Waislamu, an yadhunna bihi khaira, ni awadhanie ndugu zake Waislamu kheri, wa an yuthiqa bihi, na awaamini ndugu zake, wala yadhunnu bihi su'an wala yukhawinu, na wala asiwadhanie machafu mabaya, na wala asiwadhulumu ndugu zake Waislamu. Maadama alkhairu dhahiran ala akhlaqihi, maadamu wale ndugu zake wanadhihirisha kheri katika macho yake. Wa man dhanna ala ikhwanihi su'a, na yoyote ambaye atawadhania ndugu zake Waislamu machafu na mabaya, fahuwa athimun, mtu huyo amepata dhambi. Wa inna min thamarati husni dhanni, na hakika miongoni mwa matunda ambayo kwamba yanatokamana na pindi unapomdhania mtu mambo mazuri, annahu yufdi ila rahati lbali wa tuma'ninati nafsi, matunda ya kumdhania mtu vizuri Inapelekea akili ya mwanadamu kupata utulivu na nafsi yake pia mwanadamu kupata amani na utulivu, wa saadati alqalbi, na moyo wake kupata furaha, wa salamati sadri, na vile vile kifua chake kusalimika kutokamana na kila aina ya maradhi ya kifua hicho. Unapomdhania mwenzako vizuri, akili yako hii inapata utulivu. Tumeelewana vizuri? Wacha nikupe mfano kidogo. Yawezekana una mke wako shekhe, mke wako yule mashaallah, mwapendana kweli kweli, lakini yauman min al-ayyam Mwenyezi Mungu akamjalia akapata ujauzito yule mwanamke. Alipopata ule ujauzito, mimba ile ikasababisha kumpenda mdogo wako wewe. Na hii inatokea kama hujui, kana watu wazima. Una mdogo wako unaishi naye shekhe, nyumba ni kubwa mashaallah, ana chumba chake, wewe una chumba, una vyumba vya wageni nini kubwa, lakini yule mke wako mimba aliyoibeba ikasababisha kwenda kumpenda yule mdogo wako na ikasababisha kukuchukia wewe mume wake. Sasa balaa inayotokea ni vipi? Sasa yule mwanamke hawezi kula mpaka amuone ndugu yako yuko pale mbele yake, wale pamoja shekhe, wakiwa wanakula pamoja, anahisi furaha yule mtoto wa kike. Ikiwa amekosekana, hayupo nyumbani, anakuuliza mdogo wako yuko wapi? Amekosa amani mwanamke. Hapana bwana, hiki chakula hakiliwi mpaka mdogo wako awe hapa, mimi siwezi kabisa kula, mtafute mdogo wako. Unainua simu, wewe uko wapi? Hebu njoo hapa. Ile hali kama hauna imani na haya mambo huyafahamu vyema, itakuja dhana. Dhana gani? Yaonekana baina ya mke wangu na huyo mdogo wangu hunaka sha'nu, kuna kitu. Sio bure, sio bure, haiwezi kupita siku, lazima amshuhudie mdogo wangu, sio mimi. Hata mimi ikiwa sipo nyumbani hana habari na mimi, lakini mdogo wangu ndio amani yake, ndio utulivu wake kwenye moyo. Ndugu yangu shekhe, usipokuwa na dhana nzuri dhidi ya yule ndugu yako na yule mke wako, ndoa imefanya nini hapo? Ndoa imekufa. Kwa hiyo lau kama utamdhania vizuri mke wako na yule ndugu yako, akili yako itapata utulivu, nafsi yako itakuwa na amani, moyo wako utakuwa na furaha, kifua chako kitasalimika na kila aina ya machafu. Hautokuwa na hasad, hautokuwa na chuki, hautokuwa na kumdhania mtu mambo mabaya. Kwa sababu gani? Dawa yake, tiba yake ni ile dhana iliyokuwa nzuri kwa ndugu yako Muislamu. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, faman arada najata, yule ambaye anataka kufaulu, dhanna sua binafsihi, anatakiwa aidhanie nafsi yake vibaya, asidhanie mtu mwingine vibaya. Yeye mwenyewe ajihukumu, ajidhanie vibaya kupitia nafsi yake. Wajitahada fi islahi qalbihi, na ajitahidi katika kuutengeneza huu moyo wake huyo mwanadamu. Wa tazkiyati nafsihi, na kuisafisha nafsi yake. Wa salamati sadrihi, na vile vile akitafutie amani na usalama kifua chake. Washtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi, na ashughulike na aibu zake na aache kushughulika na aibu za wenzake. Kama unahitaji nafsi yako iwe salama, shughulika na yako wewe, achana na yasiyokuhusu. Qala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema mwanachuoni Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, man arada an yuqdiya Allahu lahu bil khair, yule ambaye anataka ahukumiwe na Allah kwa njia ya kheri, kwa njia iliyokuwa nzuri, faliyuhsina dhanna binnasi, basi awadhanie watu vizuri. Yoyote ambaye anataka ahukumiwe na Allah kwa njia ya kheri, basi anatakiwa awadhanie watu dhana iliyokuwa njema, sio mbovu. Nenda kwenye kitabu Bustanul Arifina Linawawi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 33.
Nenda kwenye kitabu Tahdhibul Asma'i lin-Nawawi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 55. Wa ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma. Na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkasirikia sahaba wake ambaye anaitwa Usama mtoto wa Zaid, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake. Indama qatala man qala, pindi Usama kwenye uwanja wa vita alipomuua mtu ambaye aliyesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja, mutaawilan fi niyatihi, kumuua kwake yule mtu ni kwa sababu alimtafsiri vibaya kwenye nia ya mtu kama yule. Vipi huyu bwana wakati anakata vichwa vya Waislamu, Osama akamuona yule bwana. Alipomuona tu yule bwana, Osama na yeye akainua upanga wake. Wakati ameinua ule upanga, yule jamaa alipouona tu akasema la ilaha illa Allah. Osama akasema hapana, huyu jamaa yaonekana amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huu upanga unaokuja kwake. Osama akachukua hatua papi ya kumkata kichwa yule jamaa. Ameyafanya hayo kwa sababu gani? Kwa sababu ya tafsiri mbovu aliyokuwa nayo dhidi ya ile la ilaha illa Allah ambayo imetoka kwa yule kafiri. Faqad jaa fil hadith, hakika imekuja kwenye hadithi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu. Osama amesema la ilaha illa Allah, alafu wewe umemmaliza huyo mtu. Qala, mpokezi wa hadithi akasema, qultu ya Rasul Allah, Usama akasema ewe Mtume wa Allah, innama qalaha khawfan min as-silahi, hakika ameisema la ilaha illa Allah sababu alihofia panga, silaha yangu, ndio maana akasema la ilaha illa Allah. Qala, Mtume akasema, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, mbona usingeupasua moyo wake ukajua amesema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huo upanga au kinyume na hivyo? Mbona usingempasua huo moyo wake? Fama zala yukarriruha alayya, Usama anasema hakuacha Mtume kuyakariri na kuyarudia maneno hayo kwangu, hata tamannaitu anni aslamtu yaumaidhin, mpaka nilitamani niwe nimesilimu siku hiyo, sijasilimu hapo mbeleni. Kwa nini asiwe ameingia kwenye jambo kama hili? Kwa sababu Mtume hakuacha kulikariri. Mbona usingeupasua moyo wake ukajua anasema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kuhofia huo upanga, au alikuwa na sababu nyingine? Yani Mtume ikawa hilo neno analikariri na kulirudia, maana yake amekasirika juu ya kile kitendo cha Usama kumtafsiri yule bwana nia yake na dhumuni lake juu ya la ilaha illa Allah. Haya, mimi na wewe leo tunadhaniana mangapi? Tunadhaniana mangapi ambayo ni machafu, ni mabaya katika maisha yetu, kwa sababu ya chuki binafsi, kwa sababu ya nini? Kinyongo, kwa sababu ya kumchukia mtu, ndio unakwenda unamtafsiri dhana tofauti tofauti. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 96. Al-Bukhari pia ameipokea biikhtilafi yasir, kwa tofauti ndogo, utaipata kwa nambari 4269. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2643. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, inna min al-asbabi al-mu'inati ala ihsani dhanni bil akharin, hakika miongoni mwa sababu ambazo zitatusaidia kuwadhania kheri ndugu zetu Waislamu, hamlu kalamihim wa af'alihim ala ahsani almahamili, ni pale tunapokwenda kuyabeba maneno yao na matendo yao tukawa tunayatafsiri kwa njia iliyokuwa nzuri. Waltimasa al-a'dhara lahum, Na kuwatafutia sababu na udhuru mbalimbali ndugu zetu Waislamu. Wakad kafurat aqwalu salaf, na hakika yamekithiri maneno ya watu wema, ala husni dhanni wal hathi alayhi, juu ya kuzungumzia dhana nzuri na kuhimizana juu ya kudhaniana mambo ya kheri. Qala Umar radhiyallahu anhu, amesema Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, man adhhara minkum khaira dhananna bihi khaira. Ya salam, angalia Umar anasema nini? Man adhhara minkum khaira, yoyote ambaye miongoni mwenu atadhihirisha kwetu sisi mambo ya kheri, mambo mazuri, dhananna bihi khaira, na sisi tutamdhania kheri kwa yale mazuri anayoyafanya, wa ahbabnahu alayhi, na tutampenda kwa kupitia yale mazuri anayoyafanya. Huyu ni Umar anatufundisha ya kwamba yule ndugu yako Muislamu katika uso wako na macho yako, anapokufanyia kheri, anapokufanyia mazuri, unatakiwa umtafsiri kupitia udhahiri wake kwa yale mazuri ambayo anayokufanyia, na umpende kwa kupitia yale mazuri ambayo anayokufanyia. Waman adhhara minkum lana sharra, na yoyote miongoni mwenu ambaye atadhihirisha kwetu sisi uovu na uchafu na mambo mabaya, dhananna bihi sharra, vile vile tutamtafsiri na kumdhania shari mtu huyo. Yani yule mtu ambaye anayekufanyia mabaya na unayaona haya ni mabaya, wewe unatakiwa umtafsiri yule mtu kwamba ni mchafu. Kwa sababu gani? Ya ule uchafu ambao anaufanya mbele ya macho yako. Wa abghadnahu alayhi, Umar anasema tutamchukia kwa kupitia hiyo shari ambayo anayoidhihirisha kwenye macho yetu. Sarairukum bainakum wa baina rabbikum, siri zenu ni baina yenu nyinyi na Mola wenu mlezi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba ikiwa ndugu yetu Muislamu, mashaallah, khamsu salawat, hatoki msikitini, anatoa sadaka, anafunga saumu za sunna, anafanya khairat, ana maelewano na watu, unatakiwa umtafsiri katika yale ya kheri kwamba huyu ni mtu mwema na umpende kupitia kheri anayoifanya kwa watu. Lakini yule ambaye kwamba mbele ya macho yetu na uso wetu anadhihirisha machafu na mabaya, anatakiwa yule mtu atafsiriwe kwamba ni muovu, ni mchafu, kwa sababu ya ule uchafu anaodhihirisha kwenye macho yetu, na tuchukie yale machafu yake anayoyafanya. Siri yake ni baina yake yeye na nani? Na Allah jalla fi ula. Maneno haya nenda kwenye kitabu Futuhu Misra wal Maghrib, ukurasa ni 194. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, hii ilikuwa ni sababu ya nne inayompelekea Muislamu au mtu yoyote kumchunguza, iwe ni rafiki yake, iwe ni jamaa yake, iwe ni mkewe, ima ni mtu wake, ni suu dhanni, ni pale anapomdhania vibaya. Ukimdhania mwenzako vibaya, lazima baba utaanza upaparazi na upelelezi. Lazima ukimdhania vibaya tu, lazima utaanza kujifanya wewe jasusi. Unachukua tukio hili, tukio hili, tukio hili, unayaleta pa. Ah, huyu jamaa huyu hapana, huyu jamaa si mtu mzuri. Yote yanayokupelekea nini? Suu dhanni. Allah atuepushe na dhana mbovu katika maisha yetu inshallah. Ikhwata liman, Ijumaa inayokuja tutakuja kumalizia sababu ya nne, yani sababu ya tano ambayo inayotupelekea kuchunguzana na kupelelezana katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.